Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Sasa mpaka Mungu anasema neno hili au anafikiri na anaamua kutenda jambo hili, tutaona mistari chini 20, 23 jinsi ambavyo Mungu alifanya. Lakini mpaka Mungu anafikia uamuzi huu, tayari kuna mambo mengi yalikuwa yameshatokea. Si ndio? Si ndio watu wa Mungu? Ni mambo mengi yalikuwa yameshatokea mpaka Mungu anafika anasema si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa leo tujifunze juu ya ndoa, lakini tunaendelea na somo la mwanamke. Bwana asifiwe. Hatuwezi kulimaliza kwa siku moja, kwa wiki, kwa mwaka, ni pana sana. Lakini kadri Roho anavyotuwezesha basi hivyo hivyo ndio tunavyokwenda. Sasa mpaka Mungu anasema hii sentensi, alikuwa anamwambia nani? Hebu tuanzie hapa. Alikuwa anamwambia nani? Alikuwa hamwambii mtu yoyote. Yeye mwenyewe alikuwa anafikiri, anatafakari, anapanga katika ajenda zake kwamba move yangu inayofuata ndio hii. Lakini kuna vitu ambavyo tayari Mungu alikuwa ashavifanya vingi nyuma kabla ya kufika hapo, vinavyo alivyomwandalia mtu mume na mpaka kaja kumfanya mtu mume, si ndio? Sasa kuna kitu kwanza nataka ukione kabla hatujaendelea. Naomba uniwekee habari njema. Okay, sasa niwekee Biblia ya Kiingereza. Niwekee Amplified. Anasemaje? Okay. Tunasoma vizuri. Kwa hiyo Mungu alisema si vema mtu awe peke yake, au haijitoshelezi, it's not satisfactory, hairidhishi mtu awe peke yake, ila nitamfanyia nani? Msaidizi, suitable, adapted, complementary. Sasa haya maana yake yanaelezea zaidi anaposema wa kumfaa, msaidizi wa kumfaa. Huyu msaidizi wa aina gani? Tumeona pale, si ndio? Anasema suitable, adapted. Sasa anaposema adapted anamaanisha nini? Kuadapt maana yake ni uwezo wa kuendana na mazingira. Wale waliosoma biology nafikiri mnakumbuka adaptation, si ndio? Mnaikumbuka hilo somo? Hiyo subtopic mnaikumbuka? Yeah. Kwa hiyo kulingana na mazingira kuna wanyama, kuna viumbe haviwezi kuishi maeneo fulani. Kuna viumbe ambavyo vinaweza vikaadapt. Ndio kinachoongelewa pale. Kwa hiyo mwanamke aliumbwa au alifanywa, alikusudiwa awe mwenza au msaidizi wa mtu mume, lakini kwa mantiki ipi? Tunaambiwa cha kwanza adapted, manake awe na uwezo wa kufanya nini? Wa kuendana na mwanamume au mwanaume mnavyosema. Suitable manake nini? Suitable inatokana na neno gani? Ni kihisishi ambacho kimetoka kwenye neno tamu, utamu. Sasa pipi inaweza ikawa tamu kwa sungura, lakini isiwe tamu kwa fisi. Anaposema suitable maana yake nini? Maana yake anayeongelewa hapa ni nani? Mwanamke. Kwa nani? Kwa mwanaume. Kwa mwanamke anatakiwa awe mtamu. Sasa neno lilotumika pale sio sweet, ni suitable. Maana yake ni zaidi ya nini? Ya kuwa sweet tu kama pipi mdomoni. Maana yake anatakiwa afae kwa mazingira yote, ni zaidi ya kuwa sweet. Maana yake katika hali zote aweze kukava, aweze kufaa.
Tunaenda sifa nyingine, anasema nini? Complementary. Anaposema complementary anamaanisha nini? Okay, ngoja nikuulize. Complement imetokana na neno compliment, si ndio? Maana yake ni nini? Nataka nikupe mfano, si mfano gani? Compliment ya okay, ngoja tuseme mwanamke ameandaa chakula, si ndio? Naongea mnanisikia? Ameandaa chakula, chakula gani? Chagua mwenyewe. Ubwabwa, si ndio? Ameandaa ubwabwa, si ndio? Naongea na mnanisikia? Naambiwa chapati huko. Ameandaa chapati na nini? Na maharage. Hiyo ndio mlo wa siku hiyo. Sawa eh? Sasa hiyo chapati na maharage iliyoandaliwa ndio main, si ndio? Ndio mlo wa siku hiyo. Sasa anatakiwa afikiri zaidi kwamba huu mlo niliouandaa unatakiwa ukamilishwe na kitu gani? Yaani mtu anapokula mlo huu lazima kuwe na complement, yani kuwe na kitu ambacho kitaukamilisha, kitausindikiza. Sawa, tunaelewana eh? Kwa hiyo complement, tunaposema complement maana yake ni kisindikizi, si ndio? Kinachosindikiza, kinachoendana na nini? Na mlo aliouandaa. Mlo ndio unaamua kwamba kisindikizi hiki ni sahihi au sio sahihi. Kwa sasa Mungu alivyomfanya mwanamke, alimfanya akampa hii sifa, awe na sifa ya kusindikiza, kukamilisha mlo kamili. Ambaye mlo kamili ni nani hapa? Kwa mfano wetu ni mwanaume. Sawa eh? Kwa mwanaume kwa mfano wa mlo kamili anatakiwa awe na nini? Kisindikizi ili akamilike. Kwa asipokuwa na kisindikizi chake hajakamilika. Na anayeamua kwamba complement au complementary huyu wangu anatakiwa aweje ni nani? Mwanaume. Na ili mwanaume afikie uwezo au mamlaka au utambuzi, ufahamu wa kufanya uchaguzi wa kupata complement, ni lazima ajitambue amebeba nini. Ni lazima ajitambue ana madini gani. Ni lazima ajitambue kwamba ana kusudi gani, ana vision gani, ili aweze kufanya uchaguzi mzuri wa msindikizaji au kisindikizi. Ili kisindikizi hiki kisije kikakaba koo wakati wa utekelezaji.